Mashindano yalikuwa wengi, lakini nashukuru Mwenyezi Mungu nilichopata si kidogo. Nilipofikia hapo nashukuru Mwenyezi Mungu nazidi kuendelea na kupambana.
Kwa upande wako ulikuwa katika kategori ya beki bora ambayo imeshinda Wadada. Wewe kwa mtazamo wako umeridhishwa?
Bila wasiwasi nimeridhika, maana sio ushindani. Ushindani kuna kushindana, tuko watatu kachukua mmoja basi Mwenyezi Mungu ndo mjalia kuchukua ile na vile.
Bakari, mimi nimechelewa kidogo. Yanga na masenta beki wazoefu ambao tushazoea mara nyingi. Kutoka Coast umekuja Yanga. Plani zako unafikiri unaweza ukakuwa kupata nafasi kwenye kikosi cha kwanza cha Yanga? Moja. Mbili, umekuwa ukipata nafasi. Mbili, umekuwa ukipata nafasi kwenye timu ya taifa ukiwa Coast. Na tumeweza kuona baadhi ya wachezaji kupata nafasi kwenye timu ya taifa pia na timu nyingine. Wanapofika katika timu kubwa wanafeli. Mfano, Nelson Suzuki alikuja akaenda mpaka AFCON, kuja Yanga hajacheza national team. Kwa wewe nafasi pia kwenye national team.
Kwa sababu mimi kwanza naanza kwa Yanga, kwamba ametoka Coast na kuja Yanga, basi nilipotoka Coast kuja Yanga naongeza zaidi mara mbili yake. Ndio kupata nafasi bila wasiwasi.
Hiyo kwa Yanga. Kwenye national team watu tushaona wachezaji wengi wamefanya vizuri kwenye timu baadhi, lakini wanapokuja huku wanapotea. Mfano nimekutolea kama hiyo Sunzu na Golf. Kwako wewe sasa.
Kila kitu kujituma, kufuata maagizo ya mwalimu, kuwa vizuri, basi timu yote inaweza kucheza na timu ya taifa na uhakika itapata namba 100%.
Kuhusiana na tuzo kwanza, kabla hatujaenda kwingine, vipi?
Na wachezaji ambao wengine ambao wameingia kwenye kikosi bora, labda kuna mchezaji ambaye umeona alikuwa wewe kwa upande wako ulikuwa unakuwa nafasi ya kuingia lakini hujamuona nani?
Mimi sipo kwangu huko, mimi kwangu nashukuru mimi kuweza kuchaguliwa, hicho ndio nilichoshukuru mimi hapa. Hao wengine walionekana wote ni wazuri, ndio maana wakawekwa katika kikosi bora, basi ndio riziki yao.
Unahisi wewe kuwa beki bora mpaka umeingia kushindania tuzo ni ubovu wa mafuadi ambao ulikuwa unakumbana nao au ni ubora wako ulikuwa unauonyesha uwanjani?
Hamna sio ubovu wa mafuadi, ila ni ubora wangu naweza kuonyesha uwanjani, kujituma kwangu, nidhamu yangu, basi naweza kuingia katika kikosi cha beki bora.
Sasa umetoka katika kikosi cha Coastal Union na kuhamia Yanga, maisha mapya ambayo unaenda kukumbana nayo na changamoto nyingine ambayo unakwenda kukumbana nayo, labda neno gani ambalo unawaambia mashabiki wa Coastal Union ambao walikuwa wanakusupport kwa namna moja ama nyingine tangu umeingia mpaka leo unaondoka, na neno gani unawaahidi mashabiki wa Yanga hivi unakwenda kutoka katika kikosi cha Yanga?
Kwanza nashukuru washabiki wangu wa Coast kwa kunisupport, uongozi wangu, timu yangu, wachezaji wenzangu. Nenda katika kikosi kipya na timu mpya, basi kwangu mimi itakuwa kama changamoto, lakini naweza kujituma kuhakikisha naweza kupata namba kikosi cha kwanza.
Unaiona nafasi yako ndani ya kikosi cha Yanga?
Nafasi ipo, lakini yote ni kujituma, mazoezi vizuri, mwalimu kumsikiliza, basi. Changamoto zipo za mpira, lakini nahakikisha nafasi za kikosi hizo naweza kupata.
Hebu mwambie tu kuuliza hili swali. Yanga kuna Kevin, kuna Lamine na Makapu. Ni beki gani ambaye unaona ukicheza naye pembeni kutengeneza chemistry nzuri kati ya hao watatu?
Mimi sichagui mtu yeyote, nikipangwa naye basi ndio naweza kucheza naye. Kwangu mimi mchezaji yote kwangu mimi kwangu mzuri, nacheza naye bila wasiwasi.
Swali la nashukuru sana.
Karibu Tanzanite Jewels ni duka la uuzaji wa vitu vya thamani kama Tanzanite, dhahabu pamoja na silver. Tuna pete za uchumba na za ndoa na zipo cheni za silver pamoja na gold, hereni, bracelets na vidani aina tofauti tofauti. Na bila kusahau tunatengeneza vitu kwa mapendekezo ya mteja kama vile unavyotaka wewe. Tunapatikana Dar es Salaam City Center, mtaa wa Indira Gandhi, na branch yetu iliyopo Masaki, mtaa wa Mahando, opposite na Seacliff Village. Na kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa namba 0767989725 au 0743585000. Karibu Tanzanite Jewels.